Serikali yetu haina dini. Kwa hiyo watu wake wana dini. Maanake kila mtu mmoja mmoja na dini yake. Ukiwa na dini ya kwako, usimlazimishe mtu mwingine kuamini dini yako kwa sababu ni ya kwako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa? Sasa nasikia kuna mashehe wanasema hairuhusiwi kuuza chakula Mji Mwema kwa sababu wao wamefunga. Mashehe, mnisikilize vizuri, mnisikilize vizuri. Kufunga ni kwenu na Mungu wenu. Walipofunga Wakatoliki siku zao 40 Kwaresma, hawakusema chakula kisiuzwe. Ni imani yao, na waache wafunge, waache waombe Mungu wao, ndicho wanachokiamini. Sasa Wapentekoste wakija kwenye mafungo ya siku 7, ni imani yao, waache wafunge, walale kanisani, waombe, ni imani yao. Wewe ukitaka pika, fanye sherehe, maombi yao, imani yao haikuhusu wewe. Sasa ninyi mashehe mnaosema Mji Mwema Ungindoni kisiuzwe chakula kwa sababu mmefunga, sikilizeni. Na waonye huu mwaka ndio wenu wa mwisho kutenda hayo, msitende tena, na msikie sauti yangu, msirudie tena kufanya mambo hayo. Mtumishi wa Bwana amesema, na msikie na mtekeleze, na kama mtarudia mwaka kesho tutapambana. Naomba wapewe ujumbe wao kwamba kuhani wa Bwana wa Kigamboni amesema hayo mambo yaishie mwaka huu, yasiendelee tena. Kila mtu ana dini yake, aamini dini yake, shauri yake. Kama dini haimsaidii atajijua mwenyewe, kama dini ni nzuri itamsaidia, lakini mtu asilazimishe mwingine kushika imani yake. Amen. Nimemaliza. Bwana Yesu asifiwe.